الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: المسألة 27 تأليف الكتب الباطلة نسبتها إلى الله. Anasema mtunzi Allah mrehemu, masala ya 27 katika masail aljahiliya ni taalifu alkutub albatila, ni kutunga kwao vitabu vya batili, yani ambavyo vimeandikwa ndani yake batil, wa nisbatuha ila Allah, baada ya kuvitunga vitabu hivyo wakavinasibisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kaqaulihi fawailul lilladhina yaktubuna alkitaba biaydihim thumma yaquluna hadha min indillah, ole wao wale ambao wanaoandika vitabu kwa mikono yao kisha wakasema kwamba yale walioyaandika ni maneno yanayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ilikuwa moja katika masail aljahiliya katika kutaka kupitisha zile batili zao, walikuwa wakiandika vitabu na kuvinasibisha katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Sheikh Fauzan, min afati alyahud, katika maafa na mabalaa ya Mayahudi, annahum yuallifuna almuallafat, walikuwa wanatunga vitabu, wayaktubunaha biaidihim, na wanaandika kwa mikono yao, wanaviandika vitabu hivyo kwa mikono yao, wa yudhamminunaha albatil, na wakiweka ndani ya hivyo vitabu mambo ya batil. Wayaqulun, na wanasema hadha min indillah, haya maneno yanatoka kwa Allah, liyahsulu ala mukafaati minan nas, ili wapate mukafa, malipo kwa watu. Au yabiu hadha alkutuba fil aswaqi wataduru alayhi amwalan, au wauze hivi vitabu masokoni na viwakusanyie mali. Watasnifu alkutubu dhalla watarwijuha ala nnas hirfatul yahud. Na akasema shekhe kwamba tabia ya utungaji wa vitabu vya upotevu na kuvisambaza kwa watu ni kazi ya Mayahudi. Waman tashabbaha bihim min hadhihi al-umma, kadhalika pia ni kazi yale ambao wanajifananisha na Mayahudi katika umma huo. Shakasema walwajibu ala alalim, na jambo la wajibu kwa mwana wa chuoni, hina ma yaktubu shay'an min alilm, pale anapoandika kitu katika elimu, ayattaqi Allah ta'ala, anatakiwa amuogope Allah mtukufu, wala yaktubu illa ma yuwafiqu alkitaba wa sunna, na asiandike chochote isipokuwa kile kinachoafikiana na kitabu na sunna, li'annahu mas'ulun an kitabatihi, kwa sababu yeye ataulizwa siku ya kiyama kunako yale aliyoyaandika. Wala yaktub fi fatwahu wala fi muallifihi, asiandike katika fatwa zake wala fi muallafihi, wala katika vile vitabu vyake alivyotunga, wala fi makalatihi, wala katika magazeti yake, illa ma yuwafiqu alkitaba wa sunna, isipokuwa katika yale ambayo yanafikiana na kukubaliana kitabu na sunna. Wala yaktubu shay'an min indi nafsihi wa hawa, wala asiandike mtu kitu kutoka katika nafsi yake, kadhalika pia asiandike kitu kutoka kwenye matamanio yake. Wayaqulu, akasema hadha min ash-shar'i, Kwamba haya niliyoandika yanatoka katika sheria ya Allah, au hadhihi hiya sharia, au akasema kwamba hii ndiyo sheria yenyewe. Fanya hivi atakuwa amefanya mambo katika mambo waliokuwa wakifanya Mayahudi fil jahiliya. Kisha akasema Sheikh Fauzan, wama aktharu tasnifi alkutubi fi hadhihi alayami au arrasail, na wingi ulioje wa utungaji wa vitabu katika masiku haya au utungaji wa rasail, vitabu hivi vidogo vidogo, au alfatawa dhalla albatila bismi alislam, au utungaji wa fatwa zilizo zenye kupotosha tena zilizokuwa batil katika jina la Uislamu. Wingi ulioje wa vitabu hivi. Leo kila mtu ambaye anataka kuandika anaandika na ananasibisha maneno yale kwa Allah, anasema maneno yale kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika mtu akitaka kutoa fatwa anaandika fatwa zake, akizinasibisha zile fatwa kwa jina la Uislamu. Wa hadha fi'lu mithlu fi'l yahud. Sheikh anasema kitendo hichi ni mfano wa vitendo vya Mayahudi. Wa hadha yunabbahu almuslimu alladhi yuridu an yaktuba au yuallifa au yufti. Sasa maneno haya ananabihishwa, anazinduliwa Muislamu ambaye anataka kuandika au anayetaka kutunga au anayetaka kufutu au an yatawaqafa inda hududillahi subhanahu wa ta'ala. Anatakiwa mtu anayetaka kuandika na au kufutu fatwa fulani au kutunga kitabu au risala au gazeti au kadha, anatakiwa asimame kwenye misingi na mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa yattaqi Allah. Kadhalika pia anatakiwa muogope Allah subhanahu wa ta'ala, wa yaktuba lilhaqi wa in lam yarda an-nas, na aandike maneno ya haki hata kama watu maneno yale hawatoyaridhia, andike maneno yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ilikuwa tabia katika tabia za watu katika jahilia. Kwa ukiona leo mtu amekuwa na tabia hii ya uandishi wa vitabu vya batil, akileta aya mathalan au hadith akizinasibisha na Allah, kisha ima akaziweka sehemu isiyokuwa yake, wakati mwingine akaleta hadithi dhaifu, au wakati mwingine akaleta aya kisha akaitafsiri kwa tafsiri isiyokuwa sahihi, basi tambua kazi hii ni kazi ya Mayahudi kabla ya Uislamu, na wale ambao katika zama hizi wenye kujinasibisha au wenye kujifananisha nao, basi shughuli yao ndio hiyo. Ni masala ya 27. Masala ya 28, almasatu thaminatu wal 20, masala ya 28, rafdhu ma inda ghairihi min alhaq. Watu wenye tabia za jahilia wana tabia ya kupinga mambo ambayo yaliyokuja kwa wasiokuwa wao katika haki. Yani haki ikija kwao wanaikubali, lakini haki ikitoka kwa mwingine wanaipinga. Na ni jambo ambalo maarufu ladaina kwamba na watu wanasubiria haki itajwe na wao, lakini ikitajwa na watu wengine, hata kama wanaijua hiyo ni haki, wataitengenezea mazingira ya kuikataa. Asema annahum la yakbaluna min alhaqi illa alladhi ma taifatihim, wao walikuwa hawakubali maneno ya haki wala vitendo vya haki isipokuwa vile ambavyo vimekuja na watu wao. Tuliaga mfano kwa hapa Kigoma, watu wa Ujiji anasema sisi watu wa Ujiji, sawa eh? Na kija Mwanga anasema sisi watu wa Mwanga. Kienda Gungu anasema sisi watu wa Gungu. Kienda Kibirizi watakwambia sisi watu wa Kibirizi. Kienda Mwandiga pia watakwambia sisi watu wa Mwandiga. Kwa hiyo kama watatokea watu kutoka Mwanga mathalan wakaenda Ujiji, Wakasema maneno ya haki kule, yakatofautiana yale maneno na maneno ya watu wao kule. Wanasema sisi watu wa Mwanga, sisi watu wa Ujiji tukubali kabisa maneno ya watu wa Mwanga. Hawatuangalia kwamba maneno haya hata kama wanasema na watu wa Mwanga ni maneno ya haki, la. Sema hapana, sisi hatuamini maneno ya mtu yoyote isipokuwa si ndivyo? Hawa wakati mwingine hapa tumeishi kimakundi na watu wa mtu fulani, sawa, kwamba akifa mtu hapa Mwanga, kama yeye ni kundi la watu wa Sheikh wa kule Ujiji, basi yule Sheikh yule ndiye anakuja kumzika, atasimamia, hata kama watakuwa wanafikiana katika manhaji. Jambo hilo pia lipo. Hata pia ni mtu wa Ujiji, hata kama ni mtu wa Mwanga, atoka Mwanga kwenda kumzika kule, jambo hilo lipo. Hata kama itakuwa jirani, kuna watu kabisa ambao wanastahili kufanya lile, itarukwa. Na hii tunasema kwa watu ambao manhaji yao ni moja. Na utaona watu katika hali hiyo wanapigana rududi. Mtu alawa basi ampige hata kijembe mwenzake. Hata kama watu labda ni watu wa batil, basi katika batili zao pia wana inqisamati, wana migawanyiko humo. Sasa hii ni tabia za ahlul jahiliya, rafdhu ma indahu ma inda ghairihi min alhaq. Sheikh aleta kauli ya Allah katika sura al-Baqara, qalu nu'minu bima unzila alaina, qalu nu'minu bima unzila alaina, ay nu'minu bima unzila ala Musa. Walipoambiwa muaminini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasema sisi hatuamini Muhammad kwa sababu Muhammad sio mtume wetu, hala Muhammad si katika sisi, si katika Mayahudi, si katika Banu Israili. Wazi? Sisi tutaamini kile ambacho kilichoshuka kwetu, na ambaye aliyeshuka kwetu sisi ni Musa. Wazi? Na kila atakayekuja baada ya Musa tutapinga. Sawa? Kila atakachokuja nje ya Taurati tutakipinga, hata kama kitakuwa ni haki. Wa idha qila lahum aminu bima anzala Allahu ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam qalu nu'minu bima unzila alayna, ay ala Musa alayhi salatu wassalam. Wa yakfuruna bima wara'ahu, ay yakfuruna bima unzila ala ghairihi, ala ghairihi, wale waliokuja baada ya Musa alayhi salatu wassalam, pinga. Wa huwa alhaqu musaddiqan lima ma'ahum, nayo ni haki ambayo inakuja kusadikisha yale waliokuwa nayo. Yaquluna nahnu nu'minu bit-taurati alladhi unzilat ala nabiyina Musa wa yakfuruna bima wara'ahu alladhi jaa wara'a at-taurat ma huwa al-injil wal-Qur'an. Sah, al-injil wal-Qur'an. Kwa bima wara'ahu wa huwa al-injil, na ni injilu alladhi unzila ala Isa, ambayo shuka kwa Isa, wal-Qur'an alladhi unzila ala Muhammad. Vitabu vyote hivyo wanavipinga, chuki tu kutoka kwao. Vitabu vyote vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, haiko chuki zao, wanasema kwa sababu haki hii haikuja kutoka kwa watu wetu, kwa mtu wetu sisi hatuipokei. Mfano wao ni hivyo. Allah anasema wal-Qur'an wal-Injilu musaddiqan lima fi at-Taurat, na Qur'an na Injili ni vyenye kusadikisha yale ambayo yalikuja katika Taurati. Sadikisha yale yalikuja katika Taurati. Kwa nini msiamini? Wa huwa al-musaddiq wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum alladhi huwa at-Taurat. Faradda Allahu alayhim bi annakum idha kuntum tattabi'una ma unzila ala Musa fakayfa taqtuluna al-anbiya. Allah akawarudi. Na hapa inaonekana kwamba rudud mawjud fi al-Qur'an, rad zipo ndani ya Qur'an. Wale ambao wanaosema kwamba manhaji yetu sisi sio manhaji ya rududi, hali ya kuwa wakati huo huo wanapiga radi. Kwa sababu kama sio manhaji yenu rududi, hamkuwa mnafaa kuwarudi hata wale ambao mnaona wamekosea kwa kuwaradi watu, sababu kitendo kile pia ni radi.
Lakini wanakhalifu asli, kwa sababu asli ndani ya Qur'an, ya asli ya radi ipo ndani ya Qur'an. Allah amewapiga radi manasara, Allah amewapiga radi Mayahudi na makafiri tofauti tofauti, washirikina na kadhalika. Sasa hapa Allah anarudi anasema, ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, ikiwa nyinyi mnafuata alioshushiwa Musa alayhi salatu wasallam, vipi mnawaua mitume? Hal unzila ala Musa qatl al-anbiya? Hal unzila ala Musa qatl al-anbiya? Hivi kulishushwa kwa Musa kuwaua mitume, yani shushwa kwa Musa sheria ya kuwaua mitume? Kuuliza waliua mitume gani? Aulai qatalu Zakaria wa qatalu Yahya wa hamu biqatli Isa alayhi salatu wassalam. Walimuua Nabii Allah Zakaria, wallahi Yahya, kadhalika wakataka kumuua Isa, Allah akamuinua, farafa'ahu Allahu ilayhi, Allah akamuinua. Hivi hivi ndivyo ambavyo ilivyo katika zama zetu, kwamba yule ambaye wale ambao wasiotaka kupokea haki sio kwa kutoka kwa watu wao, wao wanataka kuwaua wale ambao waliokuja na haki hiyo. Sasa je, hiyo haki iliyokuja kwa hao watu wenu imeamrisha muwaue hawa ambao waliokuwa wanafanya kazi za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sababu Mayahudi katika zama zao waliua mitume wa Allah. Vipi nyinyi mnafanya mabaya mabaya tena mabaya zaidi ya kutaka kuwadidimiza wale kufanya kazi za Allah? Hadhihi min aljahiliya. Haya ni katika matendo ya jahiliya. Nasema alipotaka kumuua Isa Allah akamuinua, waasamahu minhum, akamtakasa na kumuokoa kutokana na wao. Wahamu biqatli Muhammadin, kadhalika wakataka kumuua Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahum muhimmatuhum qatlul anbiya, hawa muhimu wao, yani jambo lao muhimu kwa wao ni kuua mitume. Kuua mitume. Kama qala Allah Ta'ala, kama alivyosema Allah, afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fafariqan kadhabtum wa fariqan taktulun. Allahu musta'an. Qur'an inaeleza yale ambayo katika zama zetu yanatokea. Yakuwa imeshteremka miaka zaidi ya 1400. Sawa eh? Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum, hivi haikuwa nyinyi kila alivyokuwa akikujieni mtume na yale ambayo nafsi zenu haziyatamani, haziyataki, hamkuwa nyinyi mnafanya istikbar, hamkuwa nyinyi mnafanya kibri? Tena mkapatikana makundi aina mbili, farika kadhabtum, kundi miongoni mwenu likawa limeua miongoni mwa kundi miongoni mwa mitume wakakadhibishwa na nyinyi, yani mkakadhibisha baadhi ya mitume, wa fariqan taktuluna, na kundi la mitume mkaliua. Haikuwa hiyo ndio hali yenu? Naam, hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Wakadhibisha baadhi na baadhi waliwaua. Anasema Sheikh, baadhi rusul kadhabuhum wa baadhi rusul qataluhum, limadha? Baadhi ya mitume waliwakadhibisha, baadhi ya mitume waliwaua. Kwa nini? Jawabu, liannahum jauhum bima la tahwa anfusuhum, kwa sababu wale mitume waliwajia na yale ambayo nafsi zao haziyataki. Nafsi zao haziyataki, kwamba zile hawa zao zinatofautiana na yale mambo yao. Fa kaifa yaquluna nu'minu bima unzila alaina, vipi waseme kwamba sisi tunaamini yale yaliyoshushwa kwetu kama ndio kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah ndiye aliwatuma hao mitume. Vipi mfanye kinyume na vile ambavyo Allah ameteremsha kutoka kwenu, ameteremsha kwenu? Wa aina hadha min al-imani billadhi unzila alayhi, sema yako wapi haya na yale, yako wapi haya na ile imani ambayo mnaodai kwamba mnaamini yale ambayo teremsha kwa hao mitume? Yani haya matendo mnayoyafanya na imani zenu ambazo mnazodai kwamba mnaamini yale ambayo yaliyoteremshwa kwa mitume ni tofauti. Mna khalif moja kwa moja, tofautiana na yale ambayo anataka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa aidan mimma unzila alayhim fi at-Taurat na'tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bayan risalatihi sifatihi alayhi salatu wassalam.
Walimadha lam yu'minu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika aliyeteremshwa juu yao, aliyeteremshwa kwao katika Taurati ni zile sifa za Muhammad, na Muhammad, sifa za Muhammad, bayanu risalatihi wa sifatihi alayhi salatu wassalam, bainisha utume wake na sifa zake Mtume alayhi salatu wassalam. Falimadha lam yu'minu bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini hawakumwamini Muhammad? Innal imana bi Muhammad huwa imanu bima unzila alayhi, kwa sababu hakika kumwamini Muhammad ndio kuamini yale ambayo yaliyoshushwa kwao, ndio kuamini yale walioshushiwa. Wakad kafaru bihi, na walikwisha mpinga huyo Muhammad. Wa hum yaquluna nu'minu bima unzila alaina, alikuwa anasema sisi tunaamini yaliyoshushwa kwetu. Sawa? Tunapata sasa hivi watu kudai kwamba wao ni watu wa sunna, lakini yale ambayo wanayafanya yanatofautiana na sunna. Wanafikiana na makhurafi 100% na wanasaidizana, kisha wanasema sisi tunafuata sunna. Sasa kama mnafuata sunna, mbona hampendi sunna? Kama mnafuata sunna, kwa nini hamtukuzi sunna? Kama mnafuata sunna, kwa nini hamwatukuzi wale wenye kufanya sunna, kufundisha sunna? Watu ambao waliokwenda shule wakasoma, nyewe wenyewe mkiwa mnaona na mnaamini kabisa kwamba wamesoma na wamesoma sunna. Vipi wewe ambaye ulioishi katika biashara, ulikaa ofisini, ulikuwa mkulima, mwingine ulikuwa mtembezi tu barabarani, huna kazi katika maisha yako yote zaidi ya miaka 40, miaka 30, miaka 50. Hapa huenda wewe ambaye analingania sunna amezaliwa pia unamuona, amesoma unamuona, kamaliza unamuona, na amefanya dawa pia upo. Vipi unashindwa kuamini yale ambayo tayari unasema kwamba yameteremshwa kwako na unayakubali? Kwa tabia hii za kijahilia ndio tabia za baadhi ya watu katika zama zetu. Anadai kuamini jambo fulani, lakini katika maisha yake hulikuti lile jambo, bali unamkuta katika maisha yake mukhalifu kabisa 100% na yale ambayo anaodai katika maneno yake. Allahu musta'an. Qala wa hadha yashmalu man yaqul ana la attabi'u illa fulana min alulama. Sasa hii pia inakusanya yule ambaye anayesema kwamba mimi simfuati yoyote isipokuwa fulani katika wanawachuoni. Bwana mwanachuoni wangu ni fulani. Walwajibu annahu yakbalu alhaq, lakini wajibu anatakiwa yaseme nakubali haki. Kama tulisema siku zote kwamba hapa katika vituo vyetu, mathalan hapa Sabirin, hapa tulinganii dawa yetu kwa watu, sababu mtu anaweza akapinda wakati wote, wala usitaki kuathirika na mtu. Wewe unatakiwa uathirike na haki, na siku zote ukae unaitafuta hiyo haki. So wakati mwingine alhikmatu dhalatu almu'min, hikma ni kitu kilichopotea, inama wajadaha akhadhaha, popote atakapoikuta muumini anatakiwa akichukue. Hutakiwa athirike na mtu, unatakiwa athirike na haki. Zile timu katika manhaji yetu hakuna. Wala mimi wakule au wakule nini? Wewe kule wafuata nini? Kule unafuata dini au kule wafuata timu tu kwa sababu jamaa zako wamehama? Ah, siko wakihama na wenyewe. Na ukuta mtu anaishi katika maisha yake mazima, anajua kule ndio kuna haki, lakini anaswali na watu wa batil siku zote. Anafanya matendo yake yote na watu wa nini? Watu wa batil. Kwa sababu alikuwa anafuata timu. Kwa haifai mtu kusema ana la attabi illa fulana min alulama. Lazima mtu afate haki na akubali haki. Wala yataasabu liimamihi wala limudarrisihi, mtu asiweki taasubi kwa imamu wake. Sawa, kwa mimi nampenda sana imamu wangu, popote atakapokwenda mimi nitakwenda, atakachofanya mimi nitafanya, anaweza kukosea. Sawa. Wala limudarrisihi, wala asifanye taasubi na mwalimu wake, au li sheikhihi, au asifanye taasubi na nini, na shekhe wake. Taasubi ni mtu kumfuata mtu katika jambo kwa upofu, ndio taasubi. Eti tu kwa sababu ni rafiki yake, ndugu yake, kabila lake, mji mmoja na kadhalika. Manhaji yetu tukataza mambo haya. Umpende mtu kwa haki, yani yale mapenzi yako kwake yanakuwa ni tabia baada ya wewe kuipenda haki aliyokuwa nayo yeye, ili siku akiacha haki Nafsi yako inakuwa nyepesi kabisa kuachana naye na kuifuata ile haki popote ambapo itakapokuwepo. Nikukumbusheni kwa nyuma, tumewahi kuishi na watu wengi katika sunna, lakini hawafanani na sunna. Na mashahidi kama mtu kwenye harusi, badala waite ndugu zake wa sunna ndio wasimamie harusi yake, unakuta ile harusi yake 100% wanaitwa watu wa bid'a, na bid'a zinafanyika pale zote. Au kabla ya harusi nyumbani kwake utakuta kuna ngoma, kuna miziki, kuna munkarati mbalimbali ambazo sisi huku tunazikataa na watu wote wanajua kwamba sisi hatukubali mambo yale. Kile yanafanyika kwake. Bali si hilo tu, mpaka khitma muhalila zinafanyika katika baadhi ya misiba, matokeo ya misiba yanatokea nyumbani kwake, ambayo yeye ndio msimamizi. Tumeishi zaidi ya miaka na mikaka huko nyuma. Sidhani kama watu wao mpaka sasa bado tunao watu wa sura hiyo. Wakiwepo, maana yake wanakuwa katika sura kama hii, anakuwa haifuati haki, yeye anafuata genge la watu fulani. Na watu hawa wakiachiwa wasiambiwe, huwa wanaishi miaka hata 40 kama Allah anawapa uhai. Kisha wanakuja kuwasumbua baadhi ya vijana ambao watakuja kufundisha na kutanabahisha haya mambo baada ya miaka 40 huko nyuma. Wewe tuliposema sasa hivi hapa hawa watoto hawajazaliwa, na sisi tunawafanyia tasahul hawa watu tuko nao. Sheikh hapa alikuwa kunafanyika batil, kunafanyika bid'a, lakini tuko naye. Nani Ansar Sunna bwana? Ansar Sunna ipi dini? Ansar Sunna taasisi? Ansar Sunna kitu gani? Hiyo kama ni kweli Ansar Sunna dina, basi fuata hiyo dini ya Ansar Sunna, nusuru hiyo sunna. Ayu sunnatu allati anta tansuruha? Ni sunna gani ambayo unanusuru ya kuwa kwa kunafanyika batil, kunafanyika bid'a wa ghairi dhalik na mengineyo katika haya. Kwa hiyo shida katika hilo ni mtu kuwa mutaasibun li imamihi au mudarrisihi au li shaykhihi, mithlu mashayikh at-turuq. Mashayikh at-turuq ndio wana shida kubwa na wafuasi wao na muridi wao. Mnawajua mashayikh at-turuq? Ma al-maqsud? As-sufi. At-turuq as-sufiyya, Qadiria, Naqshbandia, Shadhilia na nyinginezo katika turukati. Hawa shekhe atakachofanya ndiyo dini na atakachoacha ndiyo haramu. Shekhe atakachosema ndiyo dini, sawa, na atakachokataza ndiyo haramu. Shekhe akisema nimeota mimi nimekwenda hija, basi hiyo tayari kabisa shekhe shahidi. Shekhe akasema kwamba nimetembea juu ya maji. Yaani jana nimeenda Kongo mara moja pale Kalemie nikasalimia tukarudi. Umepita pita hapo juu ya ziwa Tanganyika. Wewe pale sasa nimetembea tu juu ya maji nikamswala nikatembea. Basi tayari ajua Sheikh kweli katembea. Kaenda Kalemie amerudi. Ameenda Uvira amerudi. Taasub. Na wapo watu ambao waliosema kwamba walikwenda hija kabla hata hiyo hija hawajaenda. Bali wapo watu waliokwenda hija kweli wakasema kwamba wametufu, lakini wametufu wakiwa juu ya watu, kwa watufu juu. Kwa watufu juu kwamba watu wametufu, wao wanatufu juu yao. Wazi ya jamaa? Hayafanya. Na watu wanakubali kwa sababu alichosema ni nani? Sheikh. Mashaikh mithlu mashaikh at-turuq yata'assabu lahum al-muriduna wal atba'. Wale muridi wao na wale wafuasi wao wanataasub na wao. Wala yakbaluna al-haqqa illa ma qala haula. Hawa watu wa muridi hawa hawakubali haki isipokuwa yaliyosemwa na wale mashekhe zao. Wa hadha amrun batilun. Sheikh anasema hili jambo ni jambo la batil. Li'annahu la yajibu ittiba'u mu'ayyan min al-khalq illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu haifai kumfuata mtu yoyote katika viumbe wa Allah isipokuwa mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu lake. Waman qala innahu yajibu ittiba'u mu'ayyan ghairu rasul fa innahu murtaddun. Asema yeyote atakayesema kwamba ni wajibu kumfuata mtu asiyekuwa mtume alayhi salatu wassalam, Basi mtu huyu aliyesema maneno haya ameritadi. Ameritadi, ametoka katika Uislamu. Yustatabu, anatakiwa aombwe kutubia. Fa intaba, akitubia fabiha wa nima, habaki ni Uislamu. Wa illa kutil, na kama hakutubia atauawa. Kama qarara dhalika Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kama alivyosema na alivyoeleza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, li'annahu ja'ala fulana musawiyan lirrasul sallallahu alaihi wasallam, kwamba anaritadi kwa sababu huyo mtu amemfanya kuwa ni sawa sawa na Mtume alayhi salatu wasallam. Na mtu yote atakayefanya mtu mwingine kuwa sawa na Mtume alayhi salatu wasallam, mtu ameritadi, amekufuru. Fala ahadun yajibu ittiba'ahu illa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, haifai kwa yeyote sawa kufuatwa isipokuwa Mtume alayhi salatu wasallam. Amma ghairuhu min al-a'imma wal ulama rahimahumullah, ama asiyekuwa mtume katika maimamu au wanawachuoni Allah warehemu, fa yuttabauna fima wafaqu fihi al-haqqa, hufatwa katika yale ambayo wameafikiana na haki, wama akhtau fihi min al-ijtihad, na yale ambayo waliokosea katika kujitahidi, fa innahu la yajuzu akhdhuhu, hakika hayo haifai kuyafuata. Haya tunasema kwa watu wengine tuamuridi wa makadiria na mfano wao, la, tunasema kwanza sisi. Yaani mnaonisikiliza hapa, mtaki kunifuata mimi nikiwa nimekhalifu haki. Wazi? Ha. Pale nilipokhalifu haki mnanizindua. Kama shekhe hapo, mjaribu kuangalia vizuri. Inawezekana nimepitiwa au kadha, mnazindua. Hata wakati mwingine hata katika kusoma hapa inawezekana nasoma nikakosea. Ha? Kwa macho yameona hivi, nimeona mstari wa 6 kumbe niko mstari wa 8. Kwa mimi nasoma mstari wa 6 kumbe natakiwa nisome mstari wa 8. Ni mtaki kukaa kimya. Mnatakiwa ni mnizindue na mimi niseme jazakumullahu khair. Kadhalika pia katika mitazamo ambayo nitakuwa nimekosea lazima nizinduliwe. Kwa sababu mimi nafuatwa muda ambapo nitakuwa nimefuata haki. Muda ambapo nitakuwa nimeacha haki, mimi ni kama wengine tu. Na ndio maana katika dini yetu hii haiheshimiwi mtu yoyote kama hajaheshimu haki. Unaweza ukailazimisha heshima kwa watu alafu usipate. Kwa sababu sisi tunaheshimiwa tabaan. Tunaelewana vizuri hapo? Sisi tunaheshimiwa tabaan. Yaani heshima yetu inakuja baada ya nini? Ya kufuata haki na kuifundisha haki na kuitetea haki. Muda ambao tutakuwa sisi ni watu ni kutetea batil, maana heshima yetu tumeruhusu hata mtoto mdogo ayasema hufai kufuata, hufai kusikilizwa na kunitahadharisha kusema huyu ni mtu wa batil kwa sababu niko natetea batil. Alhaqu ahaqu an yuttaba, haki ndio ni haki zaidi kufuatwa, haki ndio ni haki zaidi kufuatwa. Na hili lifahamike katika baadhi ya nyakati tunakwazana na wazee wetu kabisa kabisa waliotuzaa, au wenye umri wa wale wazee waliotuzaa. Tukifika kwenye kuitetea haki na kuisema, basi kuta tunasema tu. Sasa baadhi ya watu wanasema sasa vijana mbona wamekuja na mambo haya tena na kadha, jamii imekuwa haina utulivu. Jamii haitulii hata siku moja kama haki hamna. Hakuna jamii itakatulia kama haki haijasema. Mtume alayhi salatu wassalam alikuja akawakuta wazee wake wao katika batil, alikaa kimya, alisema. Ilipomshukia aya ya kumsema vibaya baba yake mdogo, aliifinya ile tabati ada abi lahabi wa tabba, aliikalia, alisema, na mpaka leo tuko nayo. Na Abu Lahabi baba yake mdogo sasa Mtume alayhi salatu wassalam. Hii inamaanisha ya kwamba haki iko juu na wala haikaliwi juu na mtu mwingine. Ili uheshimiwe, kaa chini ya haki ndio utapata heshima. Baadhi ya wazee wetu wamekosa zile heshima walizokuwa nazo huko nyuma, kwa sababu tu ya kutaka kukikataa haki. Lakini huko nyuma walipokuwa wanafuata haki waliheshimika, walikuwa na iza, walikuwa na nafasi. Lakini walipoiacha haki, khalas, Allah akaondoa ile karama, Allah akaondoa ile heshima, Allah akaondoa ule utukufu wao na nafasi zao. Sasa imebakia la ilaha illa Wala ila haula, si wa Jumamosi wala wa Jumapili, kwa sababu haki imekaa mbali na wao. Kwa hiyo maneno ya Sheikh Fauzani yamenikumbusha hili jambo, kana nilieleze. Sema akhtahu fihi min al-ijtihad fa innahu la yajuzu akhdhuhu walau kana min al-a'imma, hata kama aliyekosea atakuwa ni katika maimamu. Acha na sisi ambao tulabi al-ilm, hum yaquluna dhalika, yaqulun la ta'khudhu min aqwalina illa ma wafaqa kalama rasul sallallahu alaihi wasallam. Wanasema usichukue katika maneno yetu chochote isipokuwa kile kilichoafikiana na maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Naktafi bihadha alqadr wallahu a'lam. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi.